Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mchezo wa NBC Premier League kati ya Yanga na Ruvu Shooting umeisha kwa goli 1-0 kwenye dimba la Benjamin Mkapa, na kama unavyoona mashabiki wanatoka, lakini imekuwa kinyonge sana. Hatujajua ni nini wakati tumepata ushindi wa bao 1-0. Ngoja tupige story na huyu hapa. Mambo vipi?
Safi, habari yako bwana?
Shwari kabisa, hongera kwa ushindi.
Da, nashukuru Mungu bwana, ingawa
Njoo tuongee kidogo.
fresh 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 lakini vipi?
Mbona kinyonge sana?
Tunashukuru Mungu tumepata ushindi pointi 3 muhimu, ndio cha msingi zaidi. Pamoja sana.
Tuendelee kupiga story na mashabiki, na hivi kama hivi ndio ndivyo ambavyo ilivyo. Mambo vipi?
Hey.
Shwari.
Shwari, mambo vipi?
Hongera sana kwa ushindi.
Shapo safi sana.
Tazame pale kidogo.
Hey.
Mbona imekuwa kinyonge sana, mnatoka kinyonge leo?
Hamna, tuko fresh sisi, kama tuko fresh. Pointi 3 muhimu kwetu. Moja goli moja, pointi 3 muhimu kwetu sisi. Hatuna pressure, tunatisha kama mvua. Yaani wowote tunapambana nao tunapiga tu. Hayo wote tokea wapi tu tunafunga tu. Hey.
Mbona imekuwa kama ni goli la kujifunga? Kuna watu mashabiki wenzako hawajawapa nguvu sana.
Hakuna ile goli imeenda halali, imepigwa shuti moja kwa moja kaingia nyavuni. Hamna mtu alionania hapo. Yaani fresh.
Okay.
Wanazingua tu, hawana issue.
Nani anazingua?
Ile goli zuri tu. Hawa watu wanasema lakini yeye wanazingua, lakini mimi goli zuri. Hamna kujua nini, goli imeingia moja kwa moja ile.
Sasa.
Hey.
Mambo vipi?
Safi.
Kwa majina ni nani?
Eh?
Kwa majina nikutambua kama nani?
Asante Jumanne.
Jumanne, hongera sana kwa ushindi.
Asante.
Mchezo wa leo umeuonaje kiujumla?
Mchezo leo nimeona ni mzuri sana lakini refa kabeti.
Lakini kwa nini unasema refa amebeti?
Refa kabeti. Faidi kaangushwa pale kanyima penati. Kweli kabisa.
Wewe ulikuwa unalilia penalti wewe.
Ah, ile penati ya halali kabisa, refa kabeti ile.
Okay.
Kweli kabisa.
Matokeo ambayo mmeyapata ni goli ya kujifunga mpaka mpira dakika 90 unaisha. Imekuwa ni saa msingepata ile goli ingekuwa bila kwa bila. Wewe unaona mchezo wa leo mmecheza vizuri timu yako?
Ah, tumecheza vizuri sana kumjitahidi lakini angalia walivyokabwa. Musonda na Mayele walikabwa sana lakini beki mmoja akajichanganya akajifunga goli.
Okay.
Eh, vizuri sana.
Mapungufu yalikuwa wapi mpaka kipindi cha pili hamjapata bao?
Hakuna mapungufu yote lakini refa leo kwa anaharibu mpira refa mwenyewe.
Okay.
Eh.
Wewe unalia na refa.
Vizuri sana refa natakiwa wajifunze sana marefa.
Yeah.
Ndio.
Sasa unaambia nini mashabiki wa Yanga ambao leo kama wamekata tamaa hivi kwa sababu walitegemea labda Mayele au Musonda angeweza kushinda?
Wasikate tamaa, mfungaji yote yule, wasikate tamaa. Wafungaji wote wale, asante sana.
Mambo vipi?
Poa.
Tazame kule, tazame kule.
Poa, poa, poa.
Jina nikutambua kama nani?
Mimi naitwa Tatu Ali. Yaani leo bwana Yanga tumecheza lakini wanacheza chini ya kiwango bwana.
Kwa nini chini ya kiwango semepata pointi 3?
Yaani pointi 3 ndio kitu itaka zaidi magoli. Magoli yani leo yani magoli goli moja tutoshi.
Hey, kitu gani kimekosekana?
Yaani pale mmaliziaji babu wa kumalizia shuti zile wanatafuta nafasi lakini ndio hivyo amalizii. Kocha tunamuomba jitahidi Nabi, tunamkubali, saluti.
Sasa hayo ni maoni ya mashabiki vile ambavyo wao wameona mchezo wa leo, tathmini yao imekuwa hivyo. Endelea kuwa nasi ili uweze kuona vile vyote ambavyo vinaendelea nje ya uwanja. Heshima yako mama.
Habari yangu ni nzuri na furaha ninayo. Tunakusalimia kwa jina la Yanga. Sema makombe yaendelee. Sema makombe yaendelee.
Makombe endelee. Okay, mchezo kiujumla leo umeuonaje?
Mchezo wa leo ulikuwa na vibe kubwa sana. Wachezaji wa Yanga wamefanya kitu kile ambacho tulikuwa tunataka. Sawa. Ruvu Shooting hawakupata nafasi ya kucheza na mpira. Walikuwa wanabahatisha tu kuushika mpira. Ila Yanga wamefanya kile kitu ambacho tulikuwa tunataka.
Magoli machache lakini
Goli moja, hata nguruwe akipiga goli moja watoto 12.
asante sana kwa maoni yako. Hao ndio mashabiki vile ambavyo wao wameuona mchezo wa leo na wanafurahi kama hapo wanavyoona. Vibe imekuwa kubwa, lakini mbali na matokeo kuwa ni machache, wao wamefurahia hivyo hivyo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.